Wakati Mungu alipoipiga dunia kwa maji, aliyatumia maneno matatu ambayo ndiye alisababisha kupigwa dunia. Kama nitapata maandiko kwa haraka sana, mlango ule wa 6 wa kitabu kile cha Mwanzo anasema hivi, mlango ule wa 6 na kifungu kile cha 9 mpaka 12 nitasoma. Anatoa sababu maalum za kuipiga dunia kwa maji. Mungu hakuipiga kwa hasira, alipiga dunia kihalali, kikweli, kihaki, na akawaambia ni kwa nini naipiga dunia. Na wewe Tanzania utapigwa kihaki, kihalali, kikweli. Mungu atasema nawe na ukiwa utakataa, hakika yake yatatokea. Bwana alisema wakati anapotaka kuipiga dunia, alisema kuna mambo matatu yamesababisha niipiga dunia. Nasoma katika mlango huu wa 6, mlango wa 6 kitabu cha Mwanzo na kile kifungu cha 12. Sikiliza. Mungu kifungu cha 11, samahani, 11. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, aliona haina kazi naye. Kusudi la kuumba kwa dunia limetoweka, sababu zake akaiumba dunia zimeondoka, hana haja nayo, imeharibika mbele zake. Sikiliza, inaweza dunia ikaharibika mbele za Mungu, lakini kwako ikawa nzuri. Imejaa tamaa, tamaa mbalimbali. Watu wanaweza kwenda huko na huko kuchukua wanawake, kwenda kuvunja nyumba za watu kupata pesa. Watu wanafanya mambo ya hila, hiyo ni uzuri na tamaa zao, lakini kwa hilo imeharibika mbele zake. Dunia imeharibika mbele za Mungu, haimfai, haimbariki, haimtukuzi. Je, wewe Tanzania, wewe si mmoja wao? Tanzania haimbariki Mungu, imejaa tamaa mbaya, inatenda vitu ambavyo vimefanya Tanzania Mungu asiwe na haja nayo. Waweza wewe kuwa na haja nayo, lakini Mungu Muumba hana haja nayo. Neno la pili la kuipiga dunia, amesema dunia imeharibika mbele zake. La pili, dunia imejaa dhuluma, kila mahali ni dhuluma, kunyang'anyana, uongo, kuharibiana, kuwatesa watu, kudhulumu na wakadhalika, kuuana. Kule Mbeya nilishangaa sana, miaka sio miaka mingi, walimkamata binti mmoja. Nilipoambiwa moyo wangu ulitetemeka. Wakamkamata binti, mchawi akawaambia, nendeni mkamkamate binti, anapasua haraka kifua chake, uweke uchinje huo moyo, utoe mapema kabla hujafa, uje nao. Kweli wakafanya hivyo, wakamkamata binti ndani ya shamba la mahindi, wakampasua haraka haraka, wakakata ule moyo. Wale waliokwenda kuangalia mahali alipofia binti yule waliona jinsi damu iliyotapakaa wakati mama binti yule akiwa wakati uhai wake ukilia, wakati anakimbia anakimbizana na uhai wake, shamba likajaa damu. Wao wakaenda na moyo ili wapate mali. Nasema Mungu alipoona Kaini amemuua ndugu yake, Mungu alimwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Kwa sababu nimesikia sauti ya damu yake. Damu ya mwanadamu haiangamii chini, damu ya mwanadamu haiteketei, ila kwenda kwake aliyeileta, ila kwenda kwake aliyeiumba. Usichezee uhai wa ndugu yako, sio maji, sio hewa, ni nafsi ya Mungu iko ndani yake. Ole wetu, kuua kumekuwa ni jambo jema tu la kawaida. Bwana tuokoe. Bwana sema, nyosha mkono, sema Bwana utuokoe, Bwana uturehemu.
Kuna wengine wao kazi yao ni kuzungumza mabaya ya watu. Yatakusaidia nini? Yatakuokoa na kitu gani? Acha mambo ya watu, zungumza habari za moyo wako. Neno la tatu ambalo ni la mwisho la sababu zilizofanya dunia ikapigwa, Biblia inasema hivi, kifungu cha 12, Mungu akaiona dunia imeharibika mbele za Mungu. Ni moja hiyo, dunia ikajaa dhuluma. Neno la tatu, Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, alafu akasema kila mwenye mwili amejiharibia njia yake mwenyewe. Yaani kila mwanadamu hata njia zake mwenyewe zimeharibika, hata njia za mapato yako zimeharibika, hata maisha yako hayana malengo. Unaenda kama kondoo ambaye hana mchungaji, unapata vinatoka, unapata vinaondoka. Wengine wameleta wachawi ili wawasaidie, lakini imekuwa ni bure tu, wamekula mali yako kwa kudanganya danganya tu. Wengine wameambia nenda kaue ili mali ipatikane, wameua, wameangamiza, lakini wamekuwa mafukara zaidi, kwa sababu njia yako imeharibika. Mama, umeharibika wewe. Sasa Mungu aiache akuache, maana yake nini? Umeharibu njia yako mwenyewe, umemharibia Mungu mwenyewe dunia yako, umejaa dhuluma. Nataka Tanzania nikuulize, hii dunia, hii nchi itabaki kwa ajili gani? Itaachwa kwa sababu gani? Tazama nikwambie, hakika yake Bwana ataipiga nchi ya Tanzania. Uzao mpya utatokea, uzao utakaopenda haki, uzao utapenda uhalali, kwa sababu ndivyo Mungu alivyofanya wakati wa Nuhu. Akamhifadhi Nuhu peke yake, akaondoa majitu yale yalikuwa yanaitwa majitu mabaya, majitu fukara, majitu angamizaji. Yako majitu Tanzania yamekuwa majitu mabaya, wala hawana amani na watu wengine, yanararua, yanaua, yanaharibu, yanavunja, hawajali. Biblia inawaita miamba ya hatari, miamba ya hatari. Watu hawatari, lakini hawana habari. Muumba dunia yuaja, anashuka na mamlaka yake na uweza wake, anashuka. Haleluya! Sasa sikiliza, nataka kwenda kwa maneno ya nne, neno la nne ambalo tuliliona pale. Bwana akasema hivi, hiyo mauti ambayo imeshuka kwenye taifa lako, kama hatutaifanyia kazi, kama hatutaiondoa kwa toba na kwa kugeuka na kuacha njia zetu mbaya, yenyewe itakapoendelea kuzaa mazao, itakapomaliza kuzaa mazao yake, unanielewa? Hii nguvu itaendelea kuangamiza, kuharibu, na mazao yake ndio hayo: uharibifu, dhuluma, mabaya yatajaa nchi hii. Yamejaa tayari, yamekuwepo tayari kila mahali. Hakuna amani, hakuna jema, hakuna hali yoyote ya maana. Wanadamu wamekuwa vipofu, hawaoni njia. Oh Mungu, tukumbuke, waangalie watu hawa na kuomba Bwana kwa Roho wako Mtakatifu wafunulie mambo haya, wakageuke kabla hawajatoka mahali hapa. Bwana akasema, hiyo mauti ambayo imelishukia taifa lako, kama utaiacha ipate kuzaa mazao. Wajua mahindi yanapokomaa yanafikia habari wakati wa mazao, na maovu ni mazao, mazao ya mabaya. Biblia inaita mazao. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, nasoma na kwenda haraka haraka kwa sababu ya saa zetu. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 14 kifungu cha 16 15 na 16 anasema, chukua mundu wako ukavune, kwa sababu wakati wa mavuno umekaribia. Anaonyesha mundu wa kuvuna mabaya ya watu, mioyo ya watu, maangamizo ya watu. Bwana akasema huu ni wakati wa hukumu, sasa utaangamizwa, umekuwa mavuno mbele ya Mungu wako kwa sababu ya maovu yako. Bwana akusaidie, Bwana akurehemu. Nisikilize. Na la mwisho ambalo Bwana alisema, na nataka sana sana sana, pamoja na toba yako, asante, Pamoja na kugeuka kwako, lakini kuna watu hapa katikati, kila Mungu aliniambia kila utakapokwenda watakuwepo, kila mkutano utakaofanya watu watakuwepo. Akasema waambie wacha Mungu, waambie wacha Mungu wangu ya kwamba katikati yao wako watu ambao wameharibika, watu ambao ni wabaya kuliko wale ambao hata walijui, wamekengeuka, wamekuwa watu ambao si wanadamu wa kawaida, wametengenezwa kuwa vyombo vya uharibifu. Takupa andiko alikotasoma la mwisho ni katika kitabu cha Yuda mlango wa kwanza. Naomba nisome alafu tuombe. Yuda mlango wa kwanza, nitasoma kifungu kile cha 12. Yuda, mtume Yuda mlango wa kwanza kifungu kile cha 12. Naomba unisikilize nisome. Naomba nisome. Naomba nisome unisikilize. Yuda mlango wa kwanza kifungu cha 12 anasema hivi: watu hawa ni mihatari. Wako watu ambao walishamjua Mungu lakini wamebadilika kuwa miamba ya hatari. Ni miamba ya hatari kwa watu wa Mungu. Wanatafuta kuangamiza roho za waliokoka, wanatafuta kuharibu mioyo ya watu, wamekengeuka. Mungu anawaita miamba ya hatari. Tena wanaitwa ni mawingu yasiyo na maji. Unaona haya mawingu ambayo hayana maji yanapata yanatapanyika na baadaye hutayaona. Hao watu wanaitwa kule mbinguni ni mawingu ambayo hayana chochote, yanatawanyika na kupotea. Tena Bwana akawaita ya kwamba hawa watu ni miti iliyopukutika, miti ambayo haina matunda, iliyokufa mara mbili. Anasema Yuda, imekufa mara mbili, yaani hakuna uzima tena, wala hakuna toba kwao tena. Nataka nimalize. Wewe mtu wa Mungu, sikiliza, cheki mtu ambaye uko naye, cheki mwanadamu ambaye unatembea naye, huenda ni mmoja wapo. Usikae na mtu ni mtu tu. Linda imani yako, linda maisha yako, linda utakatifu wako, linda njia zako za haki. Tembea na Bwana, acha mambo ya dunia, acha wa dunia wakae kama walivyo. Na mwisho wanaitwa mawimbi ya bahari yaliyozuilika, yasiyozuilika, yakionyesha aibu yao wenyewe kwa wenyewe, kama pofu, ni nyota zilizopotea ambazo uso wao wa giza, ni akiba yao waliowekewa tayari. Nataka nimalize, nataka nikuambie haya ni mambo niliyoona katika chumba changu na ni mambo ambayo nimekuelewesha. Na sasa wewe Arusha, nakupa nafasi ya dakika 3, nawapa nafasi ya dakika 3, nawapa nafasi. Roho wa Bwana analia ndani yangu, nakupa nafasi ya dakika chache na kuomba tafakari, na kuomba kwa watu ambao wanataka kutakasa roho zao, wanataka kujiosha. Hiyo sio aibu, ni heshima mbele za Mungu. Na wanasema kwamba ni baraka kwa malaika mbinguni wanaimba wakati watu wanapoungama dhambi zao. Simama mahali ulipo, niombe pamoja nawe. Simama tafadhali, fanya haraka, unisikize kwa makini sana. Naomba upate kukomboa nafasi. Mimi nasema kama mjumbe niliyopewa mamlaka, na nataka kama utatii, Mungu akubariki. Kama hutatii, nasafisha mikono yangu naondoka. Nisikilize, wangapi wako tayari kuosha mioyo yao wakati huu? Inua mkono wako mbinguni, inua juu sana. Wanataka kumpa Mungu maisha yako mara ya kwanza. Tembea hapa kwa wanakwaya walioko hapa, fanya haraka upate maombi yako. Fanya haraka tafadhali, njoo hapa mbele, takasa kikombe cha roho yako, takasa maisha yako. Njoo tafadhali, fanya haraka wakati wanapoimba wale waimbaji.
Bwana ninajua, Bwana
Pili, wale ambao wako tayari kutakasa mioyo yao na kujiunga katika imani na kuliombea taifa lao, inua mkono mahali ulipo. Nataka kuliombea taifa letu, inua mikono mbele za Mungu wenu. Sasa njoo karibieni hapa tuombe kwa ajili ya taifa letu. Kila mcha Mungu na afike hapa mbele. Kila mtu ambaye anataka kuitakasa Tanzania na aje hapa mbele. Fanya haraka tafadhali.
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu, mimi najua Bwana, inua mikono yako yote miwili juu, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Oh Baba, mimi najua, najua Bwana unatengeneza, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Bwana, ninajua, najua Bwana unatengeneza, unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Naomba unisikie tutakalokwenda kufanya kwa dakika kama tatu. Wote ambao wanataka kuliombea taifa na wote ambao wamepokea maneno haya na wote ambao wataendelea kulishika neno hili na kuweza kulifanya matunda kwa ajili ya ufalme wa Mungu, watu hao tunataka kwanza tujikoshe mioyo yetu, tutakase kwanza mioyo yetu. Inua moyo wako mbele za Bwana Mungu wako. Kila mmoja inua moyo wako kwa Muumba wako. Naomba tuseme na Bwana atutakase, atuoshe, ndipo tutaliombea taifa. Paa sauti yako tuombee maisha yetu kwanza kabla ya kuliombea taifa. Kama una kitu na mtu, kama una jambo lolote libaya, kama kuna kitu ndani ya moyo wako, kama hujampokea Bwana Yesu, hii ni saa yako. Wote na tuombe mbele za Bwana. Baba yetu wa mbinguni, tuko mbele za uso wako, tunaliita jina lako takatifu. Wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu wa pekee, na uleta moyo wangu mbele za uso wako, mbele za maisha yangu, mbele zako Baba, mbele za baba yangu, mbele za Mwokozi wangu Yesu. Piga sauti yako mbele za Baba, omba mbele za baba yako, safisha moyo wako, damu ya Yesu ipate kutakasa moyo wako, ipate kukuosha wewe. Endelea kuomba. Shirarapapapapapapando laksharitalabasopinda. Sante Bwana, sante Mwokozi Mungu, sante mwamba wa miamba, sante jabali langu, sante ngome yangu, sante uzima wa kweli, sante mbaraka wa kweli. Litukuzwe jina lako, lihimidiwe jina lako Bwana. Tukuze mwana wako, pokea watu hawa, pokea watu hawa, pokea watu hawa Bwana, pokea mioyo yao. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba. Tena tunyoshe mikono yetu, kila mmoja aichukue Tanzania ibebe mbele za Mungu, tukiombea wanawake na wanaume, wa baba na wababa, wa mama na serikali yetu, viongozi wote waliopo. Mwite Bwana kwa ajili ya taifa lako. Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni, sikia sauti ya watu wako, sikia maombi ya toba, maombi ya toba zetu, maombi ya toba zetu. Tunakuomba, tunakuomba, tunaungama maovu yetu, tunaungama dhambi zetu, tunaungama maovu yetu. Shirararapapapapa pakararabashenda. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, Baba. Kumbuka, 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 kumbuka Kalvari ya mwanao, kumbuka damu ya mwanao. Baba, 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 kumbuka damu ya mwana wako, kumbuka msalaba wa mwana wako. Ikumbuke Tanzania, irehemu Tanzania, itakase Tanzania. Oh, Baba, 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 Kwamba Baba rehemu, Baba samehe, Baba serikali yetu tunaileta mbele zako, rais wetu tunamweka mbele zako, viongozi wote, wakuu wa majeshi, wakuu wa majeshi tunaweka mbele zako. Oh, ra, pa, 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 pa. My God, my God, my God, oh my God. Oh, Mungu wa mapenzi, Mungu wa rehema nyingi, Bwana wa rehema, Bwana wa rehema. Oh my God, oh my God, oh Bwana. Sema, ewe Baba wa mbinguni, ewe Baba yetu wa mbinguni, ewe mwenye rehema nyingi,
Baba wa mbinguni, ewe Baba yetu wa mbinguni, ewe mwenye rehema nyingi,
ewe utupendao kwa upeo,
ewe utupendaye kwa upeo, tunaungama leo dhambi ya taifa letu,
tunaungama leo, dhambi ya taifa letu, kama alivyoungama Danieli,
kama alivyoungama Danieli,
na wewe ukamsikia.
Na wewe ukamsikia.
E Baba, tusikie leo,
Baba, tusikie leo, sikia leo, samehe leo, tuokoe leo,
sikia leo, samehe leo, tuokoe leo, kumbuka mwana wako pale Kalvari, kumbuka uhai wake, kumbuka damu yake, ukatusamehe, ukatuondolee mauti hii.
kumbuka mwana wako pale Kalvari, kumbuka uhai wake, kumbuka damu yake, ukatusamehe, ukatuondolee mauti.
Baba, tuondolee, Baba, tuondolee, Baba, tuokoe, Baba, utuponye, Baba, utuponye.
Baba, tuondolee, Baba, tuondolee, Baba, tuokoe, Baba, utuponye, Baba, utuponye.
Asante Yesu kwa wema wako, kwa damu yako, kwa upendo wako.
Asante Yesu kwa wema wako, kwa damu yako, kwa upendo wako.
Tunamlaani shetani, tunakulaani shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ama ndani yetu, ama katika miji yetu, ama mashambani kwetu, ama kwa watoto wetu, ama kwa mama wetu.
Tunamlaani shetani, tunakulaani shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ama ndani yetu, ama katika miji yetu, ama mashambani kwetu, ama kwa watoto wetu, ama kwa mama wetu.
Kwambia hama, hama leo, hama leo, tumekombolewa na damu ya msalaba. Asante Yesu, kwa uweza wako, kwa uweza wako.
Asante Yesu,
Piga makofi ya vigelegele, piga makofi, shangilia shetani, piga makofi yako mbele za Bwana Mungu wako, piga Mungu makofi yako, piga Mungu makofi yako, na Mungu utukufu wake. Oh Baba yetu, utukufu ni wako, uweza ni wako, milele na milele, milele na milele, milele na milele. Haleluya.